Rama, tumetazama dabi ya Kariakoo, tumeshapata tathmini hapo, tumeona kile kilichojiri. Lakini ukiacha mchezo wa dabi ya Kariakoo, hawa watani wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa. Simba hatua robo finali ligi ya mabingwa, Young Africans anakwenda hatua robo finali pia kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wanakwenda kuingiaje ukiangalia mchezo wa mwisho wa dabi, na huu ndio unaonyesha picha halisi wanapokwenda kuanza michezo yao ya robo finali, Simba dhidi ya Wydad, Young Africans dhidi ya Rivers United.
Da, Hussein, una swali zuri sana. Leo somo yako imeenda vizuri sana bila shaka. Ni hivi, ile mechi ya dabi mimi nilivyoitazama, I say ina vitu vingi sana vinafanana na Rivers United na Wydad Casablanca. Kwa lugha nyingine, ina manufaa sana ile mechi kwa benchi la ufundi wakitumia vizuri, wakifanya analysis vizuri. Yanga dhidi ya Rivers United, Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa nianze upi? Simba Yanga?
Nafikiri tuanze na mshindi wa mchezo Simba, alafu tutafanya mix up na Yanga.
Wydad ambao Simba wanaenda kukutana nao, mfumo wao wa jumla ni 4-2-3-1. Huu ndio mfumo wanapenda kutumia. Mfumo huu kumbuka ndio ambao anapenda kutumia Nabi. 4-2-3-1. Katika mechi ya dabi alipanga hivyo Nabi. 4 kwa maana ya Mwamnyeto, Jobu, Lomalisa, Juma Shabani wanne. Wawili pale Bangala, Aucho. Si ndio? Alafu watatu pale kukawa na Jizumo Loko, lakini kukawa na Musonda, mbele mmoja ni Mayele. Hapo nyuma alikuwa nani? Katika kile kikosi cha kwanza kile.
Alianza Shwaboy,
Shwaboy. Umeshaona eh? Kwa hiyo ile 4-2-3-1. Na wao Wydad huwa wanapanga hivyo hivyo 4-2-3-1. Ukishapanga mfumo wa 4-2-3-1, cheza yako mpira anauanzisha kipa. Nafasi ya Djigui Diarra amepiga pasi 127 kombe la shirikisho. Ndo anaanzisha mashambulizi Yanga. Nafasi ya Djigui Diarra kwa Wydad yupo kipa anaitwa Ahmed Reda Tagnut. Yeye ndo mwanzishaji mashambulizi wa Wydad. Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto wao, yani hawa ndo wale wa kuanzishwa ile mipira ile, si ndio? Wao wana mtu anaitwa Arsene Zola, alafu wana mtu anaitwa Amin Abulfath. Amin Abulfath. Wao ndo wanafanya kazi ya kupokea hii mipira ili wapelekee viungo wao, ili mwisho wa siku ipelekwe mbele. Viungo wao hapa sasa wa mbele, yani hapa tunazungumzia kwa Bangala pamoja na Aucho, wana mtu anaitwa Yahia Jebran, alafu wana mtu anaitwa Jalal Daud. Umeshaona? Wanaanzisha mipira hapa hapa. Ndio maana katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa miongoni mwa wanaopiga pasi nyingi ni huyu hapa, huyu Amin Abulfath ameshapiga pasi 124. Alafu huyu Arsene Zola, huyu aliwahi kuwa TP Mazembe, ni Mkongo huyu. Huyu kapiga pasi 252. Kwa sababu hiyo hiyo anaanzishiwa na kipa, alafu anaanza kuisupply, si ndio? Alafu wao wawili wa mbele sasa, huyu Jalal Daud ashapiga pasi 192. Sawa, katika mechi sita hizi za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Halafu Yahia Jebran yeye ndo pasi master, ashapiga pasi 330.
technician, mtaalamu.
Technician kabisa, tumia maneno yote. Pasi 330, na katika hizo pasi 257 sawa na asilimia 78 anapiga kwa wapinzani. Sasa Simba namna ya kufanya pindi watakapocheza na Wydad, kwa kiasi kikubwa wanaenda kuboresha tu kile walichofanya na Yanga. Wanakabia juu, wanakabia kule kule katika lango la Wydad. So wamekabia kwa Yanga kule. Wakawanyima pumzi kina Djigui Diarra, Mwamnyeto, Dickson Job katika kuanzisha mashambulizi ya Yanga, katika umiliki wa mpira wa Yanga, wakaminya kule. Kitendo hicho ndicho wanachotakiwa kufanya pindi watakapokutana na Wydad Casablanca. Watakaobadilika ni majina tu ya wachezaji, mifumo ni ile ile. Katika execution inaweza kuwa tofauti. Lakini taarifa nyingine njema kwa Simba, hawa wawili hao ambao ni nazungumzia Jalal Daud amepiga pasi 192, alafu Yahia Jebran amepiga pasi 330. Hawa tofauti na wale kina Walid Sabar wa Raja waliwasumbua sana Simba. Mbali na mambo mengine, kilichowasumbua Simba ile walivyocheza na Raja makinayo ya Morocco ni kwamba wale kama mnafanana katika uwezo wa kucheza, likija swala la umri wale wako juu kwa sababu wana udagaa udagaa, kwa sababu yule Sabara na miaka 27. Au mabeki wao pembeni hapa tunapozungumza kwa Shabalala kwa Kapombe, ambao Shabalala ni 28 kwa taarifa zilizo rasmi, alafu Kapombe 31 kwa taarifa zilizo rasmi kwenye public, halafu mtu kama Erasto Nyoni 35, si ndio? Wakicheza na Raja, walivyocheza na Raja wakafungwa 6-1 ni aggregate. Iliwasumbua sumbua si kwa sababu ya uwezo mmoja mmoja.
Kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni pamoja na pale inapotumika nishati sasa ya ziada, umri una take place, kwa sababu wao mabeki wa pembeni, Abdesamad Badawi ana miaka 23, beki wa kushoto kuna mtu anaitwa Mahmoud Ben Taigi ana miaka 23, akitoka kama mechi ile alitoka kaingia Zakaria Labibu ana miaka 20, umeshaona. Wa mbele pale Walid Sabal ndio 27, Mohamed Zrida 24, Yusri Buzuk 26, kuna striker pale Hamza Kaba 26, katoka kaingia Sufiani Benjid, yeye ana miaka 21, umeshaona. Wakulia pale kuna mtu anaitwa Zakaria Habti 25. Overall wao umri wao uliwabeba, wakati ambapo uwezo ukifanana, mifumo ikifanana, ikija masuala ya kukimbia kimbia nishati ile, vijana wanasumbua zaidi. Sasa Simba hao wanaoenda kucheza nao kwa wastani sio kama Raja, nao kidogo kilomita zimesoma soma, yani ni wazoefu, lakini umri kidogo umeenda. Tahadhari, kila mara nikizungumzia umri haimaanishi kwamba wewe ukiwa na umri 30 basi wewe ndo hujui au ndo lazima uzidiwe na kijana. Hapana, nasema pindi uwezo mkifanana, kwa sababu wapo wachezaji miaka 30 wanafanya vizuri sana, wamo Simba, wamo kimataifa, kwa sababu unapozungumzia Cristiano Ronaldo, unapozungumzia Messi ni miaka 35 plus, unazungumzia Benzema mwanasoka bora wa dunia miaka 34 plus, Lewandowski 33 34, wengi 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 wengi. Sasa hawa kwa mfano wanakutajia Yahya Jebran ana miaka 31. Huyu Jalal Daud ambao ndo wanawategemea, ndo linchpin kutengeneza, kuunganisha, wakitoa mipira kwa kina Zola, wakichukua wao wanapeleka mbele na kwa balaa. Huyu Jalal Daud ana miaka 34. Umeshaona? Kwa hiyo ni kiasi cha Simba kuwekeza katika maeneo haya, kufanya zile zao walizofanya dhidi ya Yanga. High pressing, wa press mipira kwa kasi, wanaweza kaambulia kitu mimi naona. Na wakichukua kopi waliocheza na Yanga, kwa maana kwamba ikitokea wanapata mfano mabao mawili kama walivyofanya na Yanga, nazungumzia mfano. Hii tahadhari sana, watazamaji wako wasianze kuanza kunipasua hapa kwa maoni ya ajabu ajabu. Ikitokea kwa mfano, basi wafanye kama walivyofanya na Yanga, uamuzi wa busara. Unacheza na Wydad, ili dubwasha linaitwa Wydad, ni timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, klabu namba 2 hapa tunapozungumza. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, namba 1 ni Al Ahly ya Misri ina pointi 68, namba 2 ni Wydad ina pointi 64. Simba iko katika nafasi ya 8, si ndio? Wana pointi 35 ya 8. Sasa wakichukua hii kopi waliocheza na Yanga kwa kipindi cha kwanza, wakiwa wameambulia mabao labda mawili kama vile. Kipindi cha pili Simba approach walioitumia katika mechi dhidi ya Yanga, kupaki basi, mnapiga counter. Yaani mnafanya low block, si ndio? Mnasubiria counter kwa sababu wao watakuja sasa, mshatangulia waje ili mpate hayo mabao. Mwisho wa siku ikiisha mechi 2-2 si mbaya, mkienda kwao mnashikilia bomba. Mechi itakuwa ngumu ugenini, lakini kama mnaongoza 2-2 walau mnaweza mkaambulia chochote mkipata mbinu za kucheza, kwa sababu uwezo huo upo. Siku hizi ni mbinu tu. Kwa sababu gani? Wakishachukua hiyo mechi ya Yanga, narudia tena walivyocheza, wakaiboresha kidogo, alafu wakaenda wakachukua mechi, wakitazama kwa makini mechi waliocheza JS Kabylie dhidi ya Wydad ya kwanza, sio ya pili. Maana ya pili JS Kabylie walikula 3. Mechi ya kwanza JS Kabylie walishinda 1-0. Kivipi? Walifanya vivyo hivyo kwamba waliweka walinzi wao wengi, wakawa wanafanya hizo pressing. Walipopata bao moja kwa mpira wa kutenga, walifunga kwa kichwa. Baada ya hapo walishikilia bomba. Wydad wakamiliki mpira zaidi ya 60%, lakini mechi nzima wakapiga mashuti 6 yote off target. Hawakupata nafasi ya kupiga shuti on target. Wakafungwa 1-0 Wydad na JS Kabylie ambayo katika ligi kuu ya Algeria ni ya 3 kutoka mkiani. Sawa eh? Na wamefuzu hatua ya robo finali JS Kabylie. Sasa Simba waitazame hiyo mechi, wachukue kitu kutoka kwa JS Kabylie, alafu wachanganye na vile walivyocheza dhidi ya Yanga, kwa sababu wanavyocheza Wydad ni kama wanavyocheza Yanga, isipokuwa tofauti ya wachezaji na namna ya kuexecute, kwa sababu kama unamuona Morocco labda ana udhaifu fulani, kule kuna Morocco aliyechangamka alikuwa vizuri zaidi. Yaani tofauti itakuwa ile uwezo mmoja mmoja hivi, lakini mbinu, approach ya mchezo ni kama anaitumia Nabi 4 2 3 1. Kwa hiyo kwa Simba watasaidiwa sana. Kwa Yanga Rivers United. Rivers United.
Kabla hujagusia Young Africans, tutamatishe kwa hili kuhusu upande wa Simba. Kwa ufupi sana Rama, unamuona Simba akifanikiwa kuingia nusu finali na kumtoa Wydad Casablanca?
Why not? Iko hivi, mechi za hatua ya mtoano mara zote inakuwa 50-50 mpaka ichezwe, kwa sababu mifano iko mingi sana.
Ukisikia mtu anaitwa surprise package, timu inaitwa inasema hii surprise package vya kushangaza, ni pamoja na kwa sababu kwenye makaratasi Wydad iko juu sana kuliko Simba, sikudanganye mtu, tusipeane faraja kiuwekezaji kinini kabisa, wale ni mabingwa watetezi, lakini kiuhalisia kwenye mechi lolote linatokea.
Wanakuja na vitu vipya vya kushangaza. Tusitiane matumaini.
Simba wanao uwezo huo kwa sababu nimekwambia mifumo ndo hii 4-2-3-1. Waangalie jinsi kabili walifanyaje wakashinda. Wao pia waangalie jinsi ya kufanya, wajue namna gani ya kusafa. Unajua wakati mwingine unapata mafanikio kwa kujifunza jinsi ya kuhangaika, kuwa na mahangaiko. Yaani wewe una mpira, mpira nao mpinzani, lakini usiwe na madhara. Ndio tunaita kupaki basi, low block. Wanaweza kufanya, mbona walifanya kipindi cha pili wakaachia Yanga mpira, wao wakazuia position, mwisho wa siku 2-0 zikatamalaki. Lakini mifano iko mingi ya timu inaonekana hii kali zaidi, alafu ni kwa kujipanga na kujua kumheshimu mpinzani, huyu ni mkubwa kuliko mimi, nije na mbinu hii. Ukienda unachukulia poa, sisi sote tuko robo, wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili, wao wachezaji 11, sisi 11. Hapo ndio inaweza ikawa shida. Lakini wakizingatia ninayoyasema, Simba wanao uwezo huo kwa sababu wachezaji wa viwango hivyo pia wanao vile vile.
Sawa. Kwa upande wa Young Africans, kombe la shirikisho kwenye mikono yao wanao Rivers United kutoka Nigeria. Tumewatazama Yanga kwenye dabi. Ni mchezo mgumu dhidi ya Simba, mchezo ambao ni kipimo cha kwenda kwenye hatua ya robo finali. Wanakwenda kuingia vipi Young Africans, kipi kibadilike?
Mechi ya dabi imewapa somo sana Yanga. Na I'm sure, yani na uhakika kabisa kwa sababu benchi la ufundi la Yanga limejaa watu mahiri, mafundi wa kujua kasoro iko wapi, tuboreshe wapi. Simba wamewapa show Yanga ambayo naiona inafanana na Rivers United. Nimetoka kugusa Wydad, lakini kwa Yanga Rivers United iko hivi. Cheza yao Simba walivyocheza kipindi cha kwanza ndivyo baadhi ya mechi Rivers United wanacheza vile. Marejeo yangu ni mechi waliocheza Rivers dhidi ya ASEC Mimosas. Rivers walishinda 3-0. Simba wao wameshinda 2-0 dhidi ya Yanga. Rivers walicheza kama walivyocheza Simba kipindi cha kwanza, na sisitiza kipindi cha kwanza. Mechi hiyo walikuja kushinda 3-0 dhidi ya ASEC. Na hii ASEC Mimosas, kwa taarifa yako, yenyewe na Yanga na US Monastir ndio timu zilizokuwa na matokeo bora kuliko zote hatua ya makundi kombe la shirikisho. Walimaliza na pointi 13, walifunga mabao 9, wameruhusu 7. Kwa tofauti ya mabao mawili ndipo ambapo ukizipanga zile timu zote 16 huwa haifanyiki hivyo, lakini ukitokea ukifanya, Yanga anakuwa namba 1 kwa sababu ana pointi 13, kafunga mabao 9, karuhusu 4, tofauti ya mabao 5. Anafuatia US Monastir pointi 13, mabao 8, karuhusu 4, tofauti mabao 4 na kwa ya pili. ASEC Mimosas inakuwa ya tatu kwa sababu nayo ina pointi 13. Ila tofauti ya mabao ndio hiyo mawili. Lakini walifungwa 3-0 na Rivers United. Kivipi? Walikuwa Rivers wanafanya hii tunasema high pressing. Pale ulipomuona Kibudi, pale ulipomuona Chama, pale ulipomuona Baleke, ulipomuona Muzamiru Yasin, si ndio? Wao Rivers United au watu waliowataja wa Simba, wao na watu wafuatao. Kuna mtu anaitwa Akwa Paul, alafu kuna mtu anaitwa Malachi Wahume, majina ya Kinigeria. Halafu kuna mtu anaitwa Joseph Onoji, alafu kuna mtu anaitwa Nyima Nwagwa, yeye ndo namba 9, ndo Baleke. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Hata ukiangalia katika records za CAF, kumbuka nimekutajia wa Simba wanaongoza kwa faulo ni wale wachezaji wa mbele kwa sababu wanafanya high pressing. Chama nimekutajia, nilikutajia Ntibazonkiza, nilikutajia Kibudi, nilikutajia Sako, nilikutajia Muzamiru. Hawa ndo vinara wa faulo wa Simba na faulo nyingi wanazicheza kule kwa wapinzani. Rivers United vinara wao wa faulo ndio hao nilokutajia. Huyu Nyimi Nagwa naye ana faulo 12 kama alivyokuwa Chama na Ntibazonkiza wa Simba. Natajia mfano imaanishi Simba ndio Rivers. Alafu kuna mtu anaitwa Joseph Onoji anazo 11. Kuna mtu anaitwa Paul Akwa, faulo hizo anazo 10. Kuna mtu anaitwa huyu anaitwa Williams Emeka, yeye anazo faulo 10 vile vile. Halafu kuna mtu anaitwa huyu Owahume anazo 8 japo amecheza dakika chache. Umeshaona? Sasa hawa wote ni wa mbele pale kama walivyokuwa hawa Simba waliowataja kina Kibudi, wao ndo wanaongoza kwa faulo. Faulo hizo wanazicheza vipi? Ni kwa sababu wanafanya high pressing. Wanabania, wanakabia kule kule juu juu Rivers United. Kwa hiyo kile walichokifanya Simba kipindi cha kwanza ndicho ambacho Rivers watakifanya na Yanga na expect. Kwa sababu nao wanaisoma Yanga, wanajua ni nzuri kwa kupossess. Kwa taarifa yako, ASEC ni wazuri kwa kupossess kama Yanga. Hiyo mechi waliocheza na Rivers, ASEC walimiliki mpira 56%. Yanga wamecheza na Simba overall wamemiliki mpira asilimia ngapi? 51. ASEC walimiliki 56%. Wakafa 3-0.
Wamekufa 3-0 kwa sababu ya madhara ya hawa niliokutajia. Huyu Akwa huyu ana mabao 4, kashapiga cross 8. Huyu Nyima Nwagwa ana mabao 2, kashatoa assist 2. Upo. Wanafanyaje haya yote? Wanafanya pressing ya juu kama walivyofanya Simba dakika 45 za kwanza. Wakishapata mabao yao nao wanarudi nyuma. Wanafanya kazi sasa kina Chibebu Beduru, kina kuna mtu anaitwa Godi ndio anafanya kazi sasa kuzuia na Kipao Sochima. Upo. Kwa hiyo Yanga wachukue ile picha ya Simba kipindi cha kwanza na washauri ndio wachukulie kwamba ndio Rivers United watakavyokuja. Sasa watafute plan B ya kucheza na timu inayocheza kama Simba ilivyocheza kipindi cha kwanza. Yaani kwamba wanakuja kukabia juu. Maana yake na wao watafute mpango kazi wa kuwezesha mipira iwe na move kwa haraka kwenda kwa wapinzani, kwa sababu wakipita zile njia zao zile, Dickson Job, Dickson Job, Bangala, Bangala, Aucho, Aucho kwa Juma Shabani au Aucho kwa Lomalisa na kwa Mishapanda, alafu aingie ndani. Wao zile njia zile wanaenda kublock kwa pale kwenye lango la Yanga. Djigui Diarra anaweza asipate nafasi ya kuzianzisha hizo pasi kama kipindi cha kwanza kilivyokuwa dhidi ya Simba. Maana yake sasa hii mechi imewasaidia sana Yanga na nina uhakika wataifanyia kazi, itawabeba sana katika mechi dhidi ya Rivers United ambayo kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF nayo ni 28 kama Yanga, wana pointi 10. Kwa wanakutana na watu ambao timu ambayo kwa viwango vya ubora wa CAF zote ni timu za 28.
Kilichobaki sasa ni kusubiria mitanange ipigwe, alafu tufahamu Yanga ugenini anakwenda kumalizaje, Simba hapa nyumbani anamalizaje, na michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini kila mmoja itakwenda kuisha vipi, alafu sasa tupate tathmini nyingine yenye nguvu kama hichi ambacho umenipa kabla ya michezo hii kuchezwa.
Hakika umeongea muhimu sana. Labda kingine muhimu sana pamoja na mambo yote ya ufundi fundi ulitaja sijui 4 2 3 1 sijui nini. Commitment, total commitment, ile kujituma mwanzo mwisho. Yani Yanga, Simba kwenye mechi zao hizo wajiandae katika mazoezi yao, wawe wanakimbia mara mbili zaidi ya wapinzani. Huo ni mtaji muhimu sana ili mipira 50 kwa 50 yote waipate wao.
Nikushukuru sana.
Shukran jazilan. Yeah.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.